Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kwanza kwa umahiri wake, ujasiri wake, unyenyekevu wake, lakini namna anavyowajali watoto, wazee, vikongwe, vijana, kina mama, kwa sababu kila eneo ukienda Dr. Tulia utamkuta. Lakini vile vile niwashukuru sana St. Mary's, uongozi mzima wakiongozwa na mwalimu mkuu pengine na mkurugenzi wa shule kwa kuweza kukubali kuchukua jukumu hili la kuja kumalizia mashindano katika shule hii ya St. Mary's na kutoa ukumbi huu na kutoa nafasi nyingine kuweza kwamba mashindano haya yafanyike vizuri. Tuendelee kuwashukuru Friends of Tulia Tanzania kwa kuandaa programu hii. Hii programu kwa kweli ni programu ambayo inatakiwa ienee katika nchi yetu. Mchezo wa chess ni mchezo ambao unamjenga mtoto kiakili, unampa mtoto nafasi ya kujua namna gani anaweza akafikiri jambo katika kutatua jambo linalokuja mbele yake, kwa sababu unapocheza chess unashambulia, lakini unajiprotect, unajilinda, unashambulia na unajilinda. Sasa nataka uwe na fikra nzuri, uwe unafikiri sana kuona kwamba nitumie mbinu gani kujilinda na nitumie mbinu gani kushambulia. Ndivyo ulivyokuwa huu mchezo. Nimecheza pale na dada yangu Besa. Besa huko hapa, simama nipungie mkono mama. Nimecheza na kajukuu kangu pale Besa, lakini nimekafunga. Kwa kweli ni mchezo ambao unajenga mawazo, unajenga fikra. Mimi nasema kwa upande mmoja mchezo huu hata kwenye somo la hisabati unasaidia sana namna ya kufikiri, kwa sababu umekaa kihesabu hesabu, unafikiria hapa nikipeleka nitaliwa, nirudi nyuma upande mmoja, niende kushoto, niende wapi. Kwa hiyo ni kufikiri, kujenga mawazo, na hii inawafanya watoto waweze kuibuka, waweze kujenga fikra zao vizuri, na ni jambo ambalo linatakiwa sana kulifanya kutoka kwa watoto mpaka kwa watu wazima. Mwalimu mkuu alikuwa ananikumbusha hapa miaka ya nyuma, wakati bado vijana vijana, michezo ilikuwa inachezwa, mchezo wa chess na kina Karpakov katika Shipikov huko Urusi. Ulikuwa mchezo unalala siku tatu, mchezo hujaisha, mtu anakaa na wazo namna gani atafanya. Kwa hiyo kwa kweli mchezo ambao unatakiwa kuibuliwa, unatakiwa kufanyiwa ukarabati katika shule zetu zote ziweze kufanyika. Na nimechukua ombi lako ambalo umeniambia, nitaongea na afisa elimu tuone namna gani tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba hili zoezi lifike katika shule zote za msingi za jiji. Huu mchezo tuweze kushindania katika shule zote, kwa sababu watoto wote ni wa kwetu, hatujalishi wanasoma English medium, hatujalishi wanasoma shule za kata, lakini wote ni wa kwetu, wanataka wawe na mazingira sawa.
Tulia with Chess Initiative School Program, ambapo wamelifanya tukio hili la leo siku ya tarehe 20 wanalifunga ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo tunawashukuru sana Friends of Tulia Tanzania kwa kuweza kufanya tukio hili na kulihitimisha ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa hasa katika jiji letu la Mbeya. Tunashukuru sana. Lakini pili, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Mbeya kwa kuweza kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili ambalo limeandaliwa na marafiki wa Daktari Tulia. Tunashukuru sana, tunajua uko na majukumu mengi, lakini kwa kutambua thamani na mashirikiano yako wewe na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi ukaweza kuja kwa ajili ya kuweza kushirikiana na sisi. Tunakushukuru sana kwa upendo huo, na hii ndiyo inayotupa dira na mwanga kwa namna gani ambavyo jiji la Mbeya linaendelea kushamiri. Jiji la Mbeya linaendelea kushamiri kwa sababu viongozi wa jiji la Mbeya, viongozi wanaotoka jiji la Mbeya wako vizuri, ni wachapakazi na wako active muda wote, na muda wote wako kazini. Kwa kitendo hicho ndio maana tunajivunia kuwa na viongozi mahiri ambao wanaongozwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakishirikiana na Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Mbeya. Kwa hiyo tunashukuru sana Mstahiki Meya kwa kuwa pamoja nasi tangu zoezi tulipoanza mpaka hapa tunapokwenda kulihitimisha.
Lakini pili, nikukaribisha sana katika tukio hili na nikuombe ikikupendeza na sisi hapa jiji la Mbeya kupitia kwenye ofisi yako, basi programu hii iweze kuandaliwa katika mazingira mazuri ndani ya shule zetu za Mbeya jiji zote. Ikikupendeza wanafunzi hawa waweze kujifunza, kwani sisi taasisi ya Tulia Trust tunafanya michezo mingi na tunatarajia huu mchezo kwa huu mwaka tunahitaji kuifanya pale katika viwanja vya Rwanda Nzovu ambapo tutakuwa tuna Tulia Trust Dice Competition. Kwa hiyo kwenye Tulia Trust Dice Competition tunahitaji kuingiza na mchezo wa Tulia Initiative ya Chess Competition. Kwa hiyo tunatarajia mchezo huu utashindana katika mwaka huu. Kwa hiyo tunakuomba pia Stahiki Meya utusaidie, kwa sababu shule za jiji la Mbeya zote ziko kwenye mikono yako. Kwa hiyo ninaamini wakipata elimu hii na siku ambapo tutakapohitajia sisi Tulia Trust, basi wataweza kutufaa.
Kwa jina naitwa Helen Prosper Stima, ni katibu wa Friends of Dr. Tulia Tanzania. Leo tumekuja kufanya maadhimisho ya siku ya chess duniani hapa shule ya St. Mary's International Forest Mbeya. Hii ni programu ambayo ilikuwa imeandaliwa na marafiki wa Dr. Tulia, lakini pia imefadhiliwa na Mheshimiwa Spika mwenyewe. Hii programu iko katika mashule kadhaa hapa Mbeya ambapo tuliwafundisha watoto kucheza chesi na baadaye tukahitimisha kwa kufanya mashindano. Mashindano yalikuwa ni mazuri, watoto wameweza kuonyesha uwezo wao katika shule zote na tukapata washindi. Mimi ombi langu tu ni kwamba tuendelee kushirikiana na wadau mbalimbali wa michezo ili kuweza kufundisha michezo au watoto waweze kupata fursa mbalimbali kwenye hii michezo ambayo ni ya ndani. Kwa sababu chesi ni mchezo ambao unachezwa na watu wawili na unatumia meza na bodi kama niliyoishika hapa. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mzuri kwa watoto, kwani unawasaidia kufikiri kwa haraka, kupangilia jinsi wanavyocheza katika kiti zao. Kwa hiyo katika maadhimisho hayo ya siku ya chess duniani, naomba wadau wote tuweze kuungana pamoja, tumuunge mkono Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson katika hii program ambayo inaendelea katika mashule yote kwa hapa Tanzania.
Jina naitwa Beatrice Filipo Bimbiga, natokea shule ya Mkapa Pre and Primary School. Namshukuru Dr. Tulia Ackson kwa kutuletea huu mchezo wa chesi, na mimi ni mshindi wa kwanza wa girls. Nimeshiriki mchezo wa chesi na naomba wadau wengine wajitokeze nao kutuletea huu mchezo.
Majina naitwa Maureen Mwanjela George. Mimi nimetokea shule ya msingi Mkapa Pre and Primary School. Nimeibuka mshindi wa pili katika mchezo wa chess. Tunamshukuru sana Dr. Tulia kwa kutupa vifaa vya chess na zawadi tulizopewa. Naomba na wadau wengine wajitokeze pia. Asante.
Naitwa Mwalimu Spider Ephraim Mwansasu, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi St. Mary's hapa Mbeya Forest. Kwa kweli, kwanza ninamshukuru Mungu ambayo katika shule nyingi zote akatuona kwamba sisi ndio tuwe wenyeji wa mashindano haya. Mashindano ya chess ambayo kwa kweli hapa Tanzania yalikuwa yamefifia sana, lakini naamini kwa mwanzo huu tutaendelea na wanafunzi wataendelea kuwa na michezo kama hii. Kwa kweli hii michezo ni mchezo ambao kwa kweli unafungua uelewa na akili za wanafunzi. Nilichoshangaa ni kwamba watoto siku mbili tu wamefundishwa na wameelewa, na kwa kweli wamecheza leo, wameshindana na washindi wamepatikana. Kwa hiyo wito wangu kwa Tanzania nzima ni kwamba huu mchezo uwe na mwendelezo, ili watoto wanapocheza huu mchezo kwa kweli tutapata watu ambao kwa kweli ni waelewa, wana sayansi wazuri, wana mahesabu wazuri, na Tanzania inahitaji watu kama hao, sababu sisi tunazeeka, tunaenda, lakini tusipopata watu makini kwa kweli hatuwezi tukaona nchi ambayo ikawa inaendelea vizuri.